Dunia ikiwa bado inaendelea kumpa heshima za mwisho gwiji wa soka duniani Diego Armando Maradona baada ya kufariki siku 4 zilizopita kwa tatizo la moyo. Sasa nayo ripoti kutokea nchini Argentina ambapo waendesha mashtaka nchini Argentina wanamchunguza daktari wa Diego Maradona kwa uwezekano wa kuua kufuatia kifo cha nyota huyo wa soka duniani kilichotokea siku 4 zilizopita. Lakini polisi mjini Buenos Aires nchini Argentina wameisaka nyumba na kliniki ya daktari huyo Leopoldo Luque, huku wakijaribu kubaini iwapo ulikuwepo uzembe katika matibabu baada ya upasuaji uliofanyiwa siku chache zilizopita kabla ya kifo chake. Lakini Diego Maradona ambaye alikuwa na umri wa miaka 60 alifariki dunia kutokana na shinikizo la damu nyumbani kwake ambako alikuwa akiendelea kupona baada ya kufanyiwa upasuaji. Dr. Luque bado hajashtakiwa, anakana kufanya kosa lolote. Maradona alifanyiwa upasuaji kwenye mshipa wa ubongo kutokana na kuganda kwa damu mwezi wa Novemba na amekuwa akipata matibabu kutokana na uraibu wa pombe. Binti yake alikuwa amesisitiza kupata taarifa zaidi kuhusu matibabu ya baba yake. Bwana, hiyo ni ripoti kutoka nchini Argentina ambayo imeripotiwa na chanzo cha habari cha BBC kwamba Dr. Luque ambaye alimtibu Diego Maradona anafanyiwa uchunguzi. Huenda kama kuna mistake ilitokea hapa, basi atashtakiwa kwa kosa la mauaji. Drop ya comment hapo mwanamichezo, uniambie, je, inaweza kuwezekana hii au mambo mengine tu yaweze kuendelea? Mimi naitwa Eid Mula, make sure na subscribe ili uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea.